Mwili wa mwanaume mmoja raia wa Australia aliyetoweka wakati akivua samaki na marafiki zake umepatikana ndani ya mamba. Kevin Dermody alionekana mara ya mwisho Kennedy Bend, makazi maarufu ya mamba wa maji ya chumvi katika sehemu ya mbali kaskazini mwa Queensland Jumamosi. Baada ya msako wa siku mbili katika eneo hilo, polisi waliwaua mamba wawili wakubwa na kupata mabaki ya binadamu. Mwili wake bado haujatambuliwa rasmi, lakini polisi wanasema ni mwisho wa kusitisha kumsaka mtu huyo mwenye umri wa miaka 65. Bwana Dermody alikuwa mvuvi mwenye uzoefu na mwanachama mashuhuri wa jumuiya huko Cape York. Mamba hao wawili ambao walikuwa na urefu wa mita 4.1, futi 13.4 na urefu wa mita 2.8 walipigwa risasi na kufa siku ya Jumatatu takribani kilomita 1.5, maili 0.9 kutoka mahali alipoonekana mara ya mwisho. Mabaki ya binadamu yalipatikana ndani ya mnyama mmoja tu, lakini maafisa wa wanyamapori wanaamini wote walihusika katika tukio hilo. Wavuvi waliokuwa na Bwana Dermody wakati huo hawakuona shambulio hilo, lakini waliripoti kumsikia akipiga kelele na kufuatiwa na sauti kubwa. "Nilikimbia chini, lakini hakukuwa na dalili yoyote ile, kamba zake na si kitu kingine," rafiki yake John Peiti aliambia moja kati ya vyombo vya habari. Mamba ni wengi katika eneo la kaskazini mwa tropiki ya Australia, lakini mashambulizi kama hayo ni nadra. Kifo cha Bwana Dermody ni shambulio la 13 huko Queensland tangu uwekaji rekodi uanze mwaka wa 1985. Na hii ni Nia Media kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media tena na tena.